Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Jamii imetakiwa kuendelea kuhimizana juu ya kusaidia wasiojiweza, wajane pamoja na yatima, haswa wale waliopo katika sehemu za nje ya miji ambao wamekuwa wakisahaulika na watu wanaokwenda kuwapa misaada na misaada mingi kuishia mijini pekee na vituo vinavyowalelea kufungwa. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na waanzilishi wa vuguvugu la kusaidia wenye uhitaji lijulikanalo kama Feed the Hungry, wakati wakiongea na waandishi wa habari kuhusu kuanza kwa vuguvugu la kuhamasisha jamii kusaidia wasiojiweza.
Naweza sema so far so good. Tumechagua kwamba kwanza tuanze na vituo 10, lakini vituo vingi ambavyo havifikiwi. Kuna sehemu nyingi mpaka watu wanashindwa yani kuviendesha wale ambao walijitolea kuendesha vile vituo wanashindwa kuendesha vile vituo, wanaamua vifungwe. Lakini kwamba sisi hatutaki kwamba kwa nini mtu aanzishe kwa kujitolea, sema kwamba mimi naanzisha kituo, ana nia njema ili kuweza kuwasaidia. Kwa nini kituo kifungwe? Kwa hiyo tukasema kwamba tunaanza kwanza kabisa na vituo 10. Hapo mwanzo kwa tunasaidia vituo viwili vitatu. Yaani ndio kwamba ndio uwezo wetu wa tutapojichangisha ni, lakini kwamba vituo viwili vitatu labda kwa, yani kwa kila baada ya muda, yani kwa mara moja labda viwili vitatu. Lakini sasa kama unataka sasa hivi tumepanga 10, lakini Mwenyezi Mungu akiliwezesha hili likawa kama vile ambavyo tunaomba liwe, basi inaweza ikawa zaidi ya 10.
Tuendelee na Kurasa. Mtoto wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mheshimiwa Makongoro Nyerere, ambaye pia ni mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki, amesema kuwa Chama cha Mapinduzi CCM inaelekea kuchagua wagombea ambao wana mwelekeo wa moja kwa moja wa kulipiza kisasi, jambo ambalo ni kinyume na sheria na taratibu za nchi. Mheshimiwa Makongoro amesema hayo leo jijini Dar es Salaam akiwa nyumbani kwa baba yake Msasani katika mkutano wake na waandishi wa habari kuongelea mambo mbalimbali anayoyafahamu katika miaka aliyokuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Chama cha Mapinduzi kinaweza kikapata mgombea ambaye ana visasi. Maana tangu nchi hii kuzaliwa sijawahi kusikia mgombea anasema mkinichagua mimi sitalipa kisasi. He! We kisasi umekitoa wapi? Au nchi hii Tanzania inaitwa Tanzania, utamaduni wa visasi katufundisha nani?
Tumalizie Kurasa kwa hili. Waandishi wa habari nchini Tanzania wametakiwa kutumia uzoefu walionao katika kutetea jamii kwa kuandika na kuripoti mambo mbalimbali kupitia kalamu zao, kutumia uzoefu huo pia kugombania nafasi mbalimbali za kuongoza nchi ili kushughulikia yale wanayoyaona kwa vitendo. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na mwandishi wa habari Joyce Charles wakati akiongea na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam mara baada ya kurudisha fomu ya kugombea nafasi ya ubunge kupitia chama cha Chadema jimbo la Ilala.
Waandishi wa habari naamini ni watu ambao wangejitokeza pia kuchukua nafasi hii kwa sababu ya mazingira yao. Wanafahamu, ni wachokozi kwa kujua mazingira na kuibua madhaifu, na tunategemea sisi wabunge watoke waibue madhaifu, wananchi wetu wapone. Kwa hiyo waandishi, kwa kuwa wao automatically ni wadadisi, wao wangekuwa wanaingia zaidi kuchimba, na wanapotoka kuchimba wanakuja kutatua zaidi. Unajua mwenye fani ni mwenye fani tu, huwezi kumfananisha na anayetaka kutamani kuwa na fani hiyo. Kwa hiyo waandishi, mimi nashauri mwandishi yoyote ifike hatua aone kwamba ana wajibu pia wa kuwatumikia wananchi, si katika kuandika tu.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.